Asante kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji nambari moja wa Uhondo Online TV, na kama haujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV ni vyema ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Ninayekupitisha katika ripoti hii ni Omari Hassani. Mara baada ya mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup uliozikutanisha vilabu vya Simba na Yanga, fainali ikichezwa mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika. Mengi yameendelea kuzuka, mengi yameendelea kuzungumzwa, na mchezo ulitamatika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Tadeo Lwanga kwa njia ya kona iliyopigwa kwa ufundi zaidi na Luis Miquissone, ikaifanya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuwa mabingwa mara tatu. Itakumbukwa walikuwa mabingwa kwa mara ya kwanza msimu 2016-17 wakichukua ubingwa mbele ya Mbao FC katika mkoa wa Kigoma, fainali iliyopigwa katika dimba la Jamhuri. Na msimu uliopita kule Rukwa waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Namungo, ikiwa ni sawa na msimu 2019 2020, na msimu huu 2020 kwa 2021 wameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 wakiwafunga Young Africans. Yapo maandiko mbalimbali ambayo yameendelea kuzua mjadala katika mitandao ya kijamii. Msanii Madi ameweza kuandika, next time mtaturudishia hela zetu za viingilio, haikuwa fainali tuliyoitegemea, ni butua butua tu, na sababu kubwa ni ile pitch mbovu. Hongera mnyama, bahati ilikuwa kwenu. Naye mkuu wa wilaya Kisarawe maarufu kama Nikki wa Pili ameweza kuandika, kama shabiki wa Yanga nimeumia kufungwa na Simba, kama mshabiki wa mpira sijaenjoy mechi, uwanja ulilazimisha timu zicheze mchezo wa kupiga mpira mbele, mchezo haukuwa na ubora wa fainali. Na hii imetokana na changamoto ya uwanja, mazingira ya uwanja hayakuwa rafiki zaidi kwa timu zote mbili kuweza kucheza mpira chini, bali ilikuwa ni matumizi makubwa zaidi ya mpira wa juu kulingana na mazingira ya uwanja yalivyokuwa. Hii ni ripoti kutokea Uhondo Online TV na ninaye kupitisha ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe, share, like na kucomment taarifa zote kupitia Uhondo Online TV.